Wazazi wa saizi ni wazuri bwana. Mzazi wa saizi ni mzuri. Yaani unapea msichana yake mimba tu na asemi kitu. Yaani unapea msichana yake mimba na unaruka na unakataa kabisa na unatoa macho unasema hapana, hiyo mimba si yangu. Na mzazi anatulia tu anasema, anaambia msichana yake, wewe tulia tu kwa boma, mimi nitalea. Nitalea usi mjukuu ni wangu. Yaani wazazi wa siku hizi ni wazuri sana. Yaani nakwambia wazazi wa kitambo ulikuwa akisikia tu ati mumetoka shule, alafu umekuwa ukimfuata nyuma. Yaani amesikia tu. Jioni na panga anakuja. Unasikia tu kwa mlango ameitana. Mama nani? Huyu kijana wako anaanza kufuatafuata msichana yangu. Na ako na panga. Ukichungulia kwa dirisha uone panga. Uone panga. Kesho yake haki ya Mungu unangoja ndio huyu ametoka. Acha mimi nipite njia. Yaani rate ya kitambo ya watoto kupewa mimba ilikuwa kidogo. Na by the way ni kitu serious. Kitambo wasichana walikuwa wanapewa mimba ovyo ovyo kama saa hii. Saa hizi yani kuna kakitu ka spirit ka wazazi wazuri. Wazazi wazuri, wazazi wazuri tu. Akisikia umepeana mimba hata ufuatilii. Wanakuuliza ni ya nani? Msichana anakuambia ni ya Jose alafu amekataa. Ni ya Kevo alafu amekataa. Mzazi anakuambia ni sawa, achana na yeye. Mimi nitalea mjukuu, mjukuu si ni wangu. Mimi nitalea. Kevo akisikia hivyo, nasikia tu Kevo hiyo biashara amefunga na Kevo ako serious anaenda anatafuta mwingine na post mwingine kesho yake. Yaani wazazi wa sasa ni wazuri bwana. Yaani ingekuwa hii ndio ile enzi yetu huko nyuma. Kwa jirani pa. Pa, pa, pa. Na unaenda. Lakini sahi ni vile tulisha nguvu bwana. Ile enzi yetu. Yeah? Odo wa nyumba oroka taga.